Wakazi wa kijiji cha Mambegwa wilayani Kilosa wameishukuru serikali kwa kutenga fedha zaidi ya milioni 400 kwa ajili ya ujenzi wa shule mpya ya msingi Mambegwa ambayo awali ilisombwa na maji mwaka 2022 ilisombwa na mafuriko. Mafuriko ya mara kwa mara katika kijiji hicho yamekuwa yakiathiri sekta ya elimu ambapo majengo ya shule hiyo mpaka sasa yamesombwa kwa zaidi ya mara tatu.
Shule yetu imekumbwa na mafuriko mwaka wa jana na hatimaye watoto kukosa mahali pa kuendelea na masomo, lakini mpaka sasa kwa jitihada ya wazazi, kamati ya shule, walimu pamoja na halmashauri ya kijiji na uongozi wa kata nzima, imekuwa ikifanya mbinu shirikishi na kupata majengo ya muda ambayo kimsingi tumetoa mabati ambayo yalikuwa kwenye shule mama. Sasa tupo kwenye shule ya muda ambayo tumejenga kwa mabanzi kama mnavyoona hivi, ambayo si rafiki kwa watoto, hata usalama sio mzuri kwa watoto.
Sisi adha ambayo tulikuwa tunaipata katika kijiji hiki, mafuriko mara kwa mara. Tarehe 26 mwezi wa 12 2006 tulikuwa na vyumba kama 8 na madarasa 7, tukapata mafuriko. Lakini serikali kuu ikatujali, imetutengea milioni 120 mwaka huo 2006. Ikajengwa tena vyumba 6 na shule, ofisi ya walimu. Lakini 2016 tukapata mafuriko. Kusema ukweli, ni washukuru kwanza walimu, walikuwa na moyo mkubwa sana wa uzalendo, kuwapenda wanafunzi na kuwapenda wazazi, kwa sababu mazingira yalikuwa magumu na wazazi walikuwa wanawavusha watoto zao kwenye maji, kwenye matope, lakini walimu nao vile vile walikuwa wanapata shida ufundishaji, mazingira yaliyopo. Kwa hiyo changamoto ilikuwa kubwa sana namna ya kusoma.
Kweli tunamshukuru Mheshimiwa Rais kwa kuliona hili jambo la muhimu sana ambalo limekuwa likitukabili sisi wananchi wa kijiji cha Mambegwa. Kila wakati tumekuwa tukivamiwa na mafuriko. Tunamshukuru Mungu ametusaidia kumuonyesha maono Mheshimiwa Rais ya kutupatia fedha milioni 400 hizo kwa ajili ya ujenzi wa shule, kwa sababu tulikuwa hatuna pa kusemea, hatuna pa kushika, hatuna la kufanya kwa ajili ya hadha ya watoto wetu ambao wanaifuata kwa ajili ya elimu.
Masatu Mboto ni makamu mkuu wa shule hiyo. Hapa anaeleza changamoto walizokuwa wakizipitia.
Adha gani tulikuwa tunazipitia? Kwa sababu tu mko kwenye eneo hili hapa. Eneo hili yalijengwa madarasa ya muda kama mnavyoona, lakini bado maeneo haya hayakutosha pia. Manake hapa tuseme tuna majengo ya taasisi mbili. Kuna hili hapa na lingine ambako tulikotoka. Manake kule tulikuwa tuna vyumba tena vitatu kwa madarasa kama ya 7, la 4 na la 6, wao wanasoma kule. Hapa tuna madarasa ya darasa la awali, la kwanza, la pili, la tatu, na la tano pia. Kwa hiyo hata staff yetu pia imegawanyika kulingana na adha tuliyoipata ya yaani kuharibikiwa kwa majengo ya shule. Sasa faraja gani tunaipata? Maana yake tunakuja sasa kuwa kitu kimoja. Shida inakuwa ni wapi? Kwamba mwalimu anakuwa anajikuta ana lundo kubwa la vipindi vya kufundisha kwa sababu tu eneo hili walimu walioko pengine chumba fulani wako walimu watatu au wanne. Kwa hiyo mnalazimika kufundisha vipindi vyote kulingana na jiografia sasa ambavyo imetutenga. Maana yake tutakapokuwa pamoja, hata mrundikano sasa wa vipindi vile vinakuwa sasa mgawanyiko unakuwa una afadhali kuliko tulivyokuwa sasa.
Mbunge wa jimbo la Kilosa Profesa Palamagamba Kabudi amekuwa ni mhanga wa shule hiyo kwa kufika mara kwa mara, ambapo amekiri kupeleka maombi ya ujenzi wa shule mpya kwa Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania, na sasa kilio chake kimetekelezwa kwa vitendo.
Na jimbo la Kilosa ni jimbo kubwa sana, lina kata 25, lakini eneo lake la ukubwa linakaribia mkoa fulani nisiutaje, ambao una wabunge 9. Hapo tulipeleka maombi yetu kwa Mheshimiwa Rais Dr. Samia Suluhu Hassan, na yeye alituma watu wake hapa tarehe 19 Novemba mwaka 2022 kuja kuona eneo na shida yenyewe, na ukajiridhisha kweli kabisa shida ipo, shule imechukuliwa na mafuriko. Lakini jambo lililowagusa sana ni kuona nyinyi wenyewe mmechukua hatua watoto waendelee kusoma Kwa kujenga shule ile ya mbao. Na mimi nimeagiza ile shule ipigwe video, sio kwa maana mbaya, kuonyesha jinsi gani nyinyi shida haiwafanyi mpweteke. Nyinyi mmechukua changamoto mkafanya nini? Mkajenga shule kwa kutumia nini? Mbao. Na watoto wakaendelea kufanya nini? Kusoma. Kwa badala ya kupewa madarasa kama sehemu nyingine, Mheshimiwa Rais ameamua mpewe shule ya msingi mpya kamili. Ndio maana nikaona taarifa hii ije kwa uzito wake. Mheshimiwa Rais ameamua tupewe shule ya msingi kamili, na ndio maana ametoa shilingi ni milioni 409,000 ili tujenge shule mpya kabisa na madarasa yote na kila kitu pamoja na samani zake, yani viti na meza.
Jina langu ni Musa Mathias